Juu comprendre kama haiko wenjo hari. Hauyaonaka inosa mweko mkasho. Hauyaona héritier mwana viatu. Hauyaona prince wa masikini. Eske ni yeye kabisa? Nigusie jirani mwambie haiko kisi dunia na kuiwa ndio vile Mungu alikuiwa. Mimi nachia mkono yangu, mimi natabiri kila mtu après hii mkutano na hiyo sinema arejoindre vraie identité yake. Penye Mungu anawajua kama matajiri na wafale watajiri wao baada ya mafundisho bila kusema iwe hivyo. Sema amen. Sasa haiko gisi dunia na kujuaka. Sijui ya kutokujua bakwenu balizala nini, ndio maana ulifaa peda. Sasa ulijikuta mu biashara eh? Sema amen, tuendelee. Neno ya kwanza mimi nataka nitoshe ma confusion. Leo natosha confusion, kesho mimi na developer. Confusion ya kwanza yeutoshe ni hii. Bumasikini haiwezi toka na kutumika. Ile ni confusion ya kwanza. Tosha confusion ya pili. Bumasikini sio hali. Maana yake hivi, ukikuwa na wazania pauvreté ni hali, unawazia kuko siku ile hali itaisha. Sasa hali gani hii imekufikisha kukaranta huko vile? Sio hali. Shetani, merci Saint-Esprit, anaweza penda kwenye kuko blocage, wewe upaelewe sawa mapito. Naomba unielewe mwana wa Mungu. Shetani anaweza penda sana blocage, bifungo, akueleweshe kama ni wakati, na sana kufaire comprendre blocage, unaikomprendre sawa parcours na wakati kwe naenda. Sasa umaskini sio hali, kwa sababu hali inapitaka na inaishaka. Kama kuko pepo za mubaya, basi umaskini ni ambasa. Kama hii mfano kwa watumishi wa Mungu, mtakuwa d'accord na mie. Unaweza angalia mcarrière yako ya huduma, ulishaka ona mwenye paske kama ko démons zemine ona za nguvu maisha, pepo za muziki, kuko ya sigareti waya nguvu juu mtu anashindwa lala na hayavuta, omwe asimame kubalabala alombe pepo ya nguvu. Ko pepo ingine ya nguvu sana ni pepo ya ukabila. Ile zambi unakutaka mutu ni révérend angali na ile hewa. Kuko watu wanaweza kutana kumazabau bote ni banyantende, bote ni bakilima moya. Kama hauko wa kwao haujipate pale. Manaweza kuwa hawafanyia usharati, wameshinda zambi ya ulevi, me ya ukabila ingaliki na nguvu. Ukabila iko na pawa mpaka mumakazi. Kuko fasi ya bakulizo najua nini mbele bakupe kazi, watakulizo najuana na nani hapa. Ukabila iko na pawa sana mpaka chikuko mtu moneza penda uowe me baba yako sikutamwambia ndaoa huyu, hata kuliza okovu yake, hata uliza miaka, kesho ya kwanza takulizaka ule ni kabila. So namwambia mabulozi bulozi mwenye akamwambia japo mkila kabila kuna wazuri wao na kuna na depuis huko muhuduma huyo na manakia kwambia uniombe zambi ya ukabila, hautamwona me inavuma za Bwana tusaidie. Ni ya pauvreté paske inakawaka. Ukiangalia mzuri, baba yako ni maskini na baba yake ni maskini na osha kuwa hai. Ukiangalia mzuri hiki kitu ni kiabuzito sana upweke, kama unawazaka kitatoka, kama unawazani hali haiko hali. So hii hali haiwezekani ipige tate mzala tate ishuke kutate ishuke kwa babako mpaka kuwe Ambia jirani, haiko hali. Sema amen, niendelee. Niko na nani hapa? Haiko hali. Ndio maana kuko wataipiganisha sawa hadi miaka na hawatatoka kama. Kuko wataipiganisha sawa hawataponaka. Haiko hali, lakini ni roho, ni esprit, ni spirit. Na ile roho haiwezi kukuzuia kusoma, lakini itakuzuia kufanyikiwa mu masomo yako. Haiwezi kukuzuia kutumika, lakini itazuia mafanikio mkazi. Haiwezi zuia usichuruze, lakini itazuia usipatake kitu mkomezi. Na tuko na watu hapa mpaka Mungu awasaidie ndio wataelewa kama hii ni roho.